Tarehe 18 mwezi huu, sio? Kitu gani unaweza ukanihadisia ambacho umekiona tofauti au chochote ambacho unaweza ukaniambia kuhusu afya yako?
Baada ya kuzitumia hizi dawa kwa muda wa siku 5, choanza kujitokeza napata kama pressure saa ikifika saa 2 usiku. Nabana sana, nashindwa kuhewa. Alafu kwenye mkojo, nikitaka kukojoa na kama namaliza nauma sana. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nimeviona vigumu, lakini mengine naona kwa kawaida tu.
Yalikuwa kama kawaida ni yapi?
Sasa naona kama mwili uko kawaida tu, wala sio kuchoka wala kufanya.
Ugonjwa una miaka nayo mingapi?
Ugonjwa miaka 19.
Miaka 19.
Ina maana ni miaka 10 au sababu imeanza nilipopima niliona 2019
Ndio ulivyoona.
ndio niliona.
Ndani ya miaka yote hiyo ulijitahidi vipi kutatua tatizo hilo kwa njia gani zingine?
Zaidi ya hapo sina dawa nyingine zaidi ya kwenda hospitali ndio nameza zile dawa za kuongeza muda.
Aweza kuongeza muda.
Basi sina dawa nyingine yoyote ambayo nimejaribu.
Okay. Tokea uongeze muda ulibadilishiwa mara ngapi dawa?
Wamenipa na kwa sababu nilikuwa naenda katika stage naona kama mara nne.
Umebadilisha dawa mara 4.
Kama mara nne.
Sababu ya kubadilisha dawa ilikuwa nini?
Sikujua. Kwa sababu unapokwenda sasa unakuta anakwambia saa hizi nenda na dawa hii, saa hizi nenda na dawa hii.
Ukuuliza kwa nini unabadilisha dawa?
Kwa hiyo sasa kwa kitaalamu sikuweza kuuliza kwamba hizi dawa mnapobadilisha mna maana ipi, sijajua. Kwa sababu ila muda ndio wanaangalia muda wanaobadilika, wanapobadilisha ile dawa muda. Sababu nilianza na siku 7 na siku 14, nikaja nikapewa mwezi, baadaye nikaja nikapewa miezi 3, nikaja nikapewa miezi 6, sasa hivi ndio nilipo.
Muda gani? Kipindi cha miezi 6 kimekuwa cha miaka mingapi?
Ni miaka 2.
Miaka 2. Ndio kipindi cha miezi 6. Okay. Kitu gani hasa unafikiri kwako kilikuwa kero wakati wa kutumia dawa hizo, ambacho unaona kabisa hichi kwangu sio sawa?
Kwa hizi dawa za hapa kwako za hospitali, sana sana ni ugumu wa kumeza, kwa sababu yanakuwa ukimeza unakuwa kama unapoteza nguvu ya macho.
Za hospitali. Yaani kwa ya nguvu ya kuona. Na ni kila siku ukifanya hivyo au
Yaani kila siku lazima nikimeza ni lazima nikae zaidi ya nusu saa hivi ndio niwe angalau.
naona meza asubuhi, jioni, meza asubuhi, alfajiri.
Nameza asubuhi, alfajiri, saa 12 kamili na meza. Kwa sababu unajua kwamba nitasahau ninapokuwa kwenye mihangaiko.
Kuna mihangaiko.
Kwa hiyo ni heri nijiwekee ninapoamka nimeze niendelee na ruti yangu.
Leo ratiba yako ikoje?
Leo
Leo ratiba yako ikoje?
hapana, sina ratiba nyingine zaidi ya kuwa ratiba ya hapa.
Aha. Okay. Sasa pumzika hapa. So kipimo chako kinaonyesha bado maambukizi yako strong. Kwa hiyo pumzika, niwaombe vijana wakutengenezee chai. Chai yako utakuwa unakunywa kila baada ya saa 1:30. Utaenda kula mchana, ukirudi hivyo hivyo mpaka saa 1:30 tupime angalau tutoke kwenye hii hatua.
Sawa.
Hii hatua.
Sawa.
Kwa hiyo piga picha ili baadaye uangalie kipimo cha sasa hivi saa 5:47.
Alafu tutapiga saa 11:30, tutapima saa 11:30 jioni.